Tukiunda barabara kuweka lami, tunapata watu wengi wanapata ajali. That is the truth. That is the truth. In fact, demand kwa wizara yetu ya bumps for every road, tukiweka tarmac, watu wanataka bumps kwa every 100 meters. It's not possible. We cannot build good roads alafu tuweke bumps. Yenye inahitajika ni sisi kama wananchi tukue responsible. Kama wewe unaendesha gari, kama wewe ni wa bodaboda, kama wewe unavuka barabara, we need to be responsible because the more we tarmac the roads, as a matter of fact, the more we have more road accidents. And therefore, to whom much is given, also much is expected from you in terms of responsibility. If you have better roads, we must also be responsible citizens to make sure that we reduce the number of people who die every year because of road accidents. Tunai akikuwa governor, kwa sababu alituita mara mingi hapa kuhudhuria mikutano tofauti tofauti. Tunai ni kiongozi kielelezo kwa mambo ya kuunganisha watu. Tunai hakuwa anabagua huyu ni kabila gani, huyu ni umri gani, huyu ni wa dini gani. Alikuwa ni kiongozi na bado ni kiongozi mwenye unapata ameketi na Wakenya wote kutoka tabaka la mbalimbali. Na hiyo ni lesson ambayo, kwa sababu Narok ni Kenya ndogo, pia sisi tujifunze kutoka Mheshimiwa Tunai kuhakikisha kwa uongozi wetu isiwe ni uongozi ya kugawa wananchi, ikiwe ni ile ya kuleta watu pamoja. In fact, Your Excellency, Tunai, I am told, I have not verified, that he comes from one of the small clans here. And Tunai reminds me what Martin Luther King Jr. said, that I will be happy to have a country where a person is not judged by the color of their skin, but by the content of their character. The nation we want to build should learn from the likes of Tunai and the people of Narok for electing Tunai for who he is, for the values that he has, for the leadership skills he has, not by asking huyu ni kabila gani, watu yao ni wengi, clan yao ni kubwa, dini yake ni ya maana. If the leadership continues in the direction yenye watu wa Narok walichagua Tunai, our country will be one united nation. And I saw that in the last elections ya 2022, where issues were the basis of decision of leadership. And our country moving forward should learn from what the people of Narok did with Tunai, should learn from the values that Tunai got from his mother, and we should unite our country to be one united nation that serves the people of Kenya without looking at where you come from.